Yes, hakuna matata, walisadikisha wahenga ya kuwa ndege wafananao huruka pamoja. Niko katika fukwe za Coco Beach. Hapa ni Coco Beach Garden. Tumekuja kurelax na kuzungumza mambo mengi kuhusu klabu ya Simba. Leo niko na mgeni Yulia ambaye anaishi katika visiwa vya Karafuu, nazungumzia Zanzibar, lakini anatoka katika nchi ya Russia. Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Niko na Shaaban nyuma ya kamera. Nina mengi kweli kweli ya kuweza kuzungumza nawe, lakini kubwa nataka tuzungumze lile ambalo lilitrendi katika visiwa vya Karafuu katika michuano ambayo Simba Sports Club alishia nafasi ya pili katika mchezo wa fainali baada ya kufungwa dhidi ya Mlandege. Moja kati ya video ambayo imesambaa sana katika mitandao ya kijamii ni ya kumuonesha Yulia akipunga mikono na baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club katika vyumba vya kubadilisha nguo, lakini acha hiyo, alikuwa akisapoti klabu ya Simba siku ya kwanza mpaka siku ya fainali. Pembeni yangu kushoto yuko hapa Yulia ambaye ameuvalia uzi wa Simba Sports Club. Unaweza jiuliza ameupataje? Nitaweza kumuuliza hapa ni wapi ambapo amenunua huu uzi. Yulia, mambo mzima?
Poa, safi. Sijui wewe uko poa?
Mimi niko poa, pole na safari.
Asante, asante. Nimeenjoy lakini.
Karibu sana Dar es Salaam.
Asante, asante. Napenda Dar es Salaam.
Karibu sana Simba Fans TV.
Asante, nimefurahi.
First, tell us, where did you get this?
Well, I got it in the stadium.
Yeah.
Yeah, I think this is one of the best t-shirts I have in my collection. I love fashion, so I have three different shirts, white, red, and blue.
Why did you get?
Yes.
Okay, I just find you in order to know a lot of things about you. First, tell us a little bit about your status of family.
Well, I live here in Tanzania for almost 3 years, and I live in Zanzibar mostly, but I love traveling. And so far, I'm not married.
You're not married.
No, not yet, not yet.
Yeah, okay.
And then, yeah, I work in Zanzibar and I enjoy living here, and I see my future here in Tanzania.
You see your future in Tanzania.
Yes, bright future, of course.
Which future? Bright future. Because we are talking with you, but the audience is the Tanzanians. We can use a little Swahili. Unatoka wapi?
Ninatoka Zanzibar, lakini originally Urusi.
Urusi.
Ndio, ndio.
Mji gani Urusi?
Mjini called Tomsk, baridi sana, from Moscow mbali sana, kama ndege 5 hours by plane.
Ndio. Ndio. From Moscow.
Yes, it's by plane, ndege.
By bus? Yeah. Yeah.
By bus, I think 3 days.
3 days. It's a long mile, of course. Nataka kufahamu education level yako.
Oh, mimi very smart. Russian people, they are very smart. I have bachelor's in economics, ndio, na master's in urban planning.
Bachelor. Ndio.
So mimi kama mimi napenda education, najua languages nafikiri nyingi, Kirusi, Kiingereza, Kiswahili kwa sasa.
Ndio. Ndio.
Na pia in the university I studied Kichineza,
You studying kitchen?
Chinese, Chinese.
Chinese. Tell us. Can you greet me by using your Chinese language?
Ni hao. Ni hao ma?
What should I answer?
Sema 我很好.
我很好.
Oh.
Means
I'm very good. Niko poa.
niko poa.
Poa sana.
Okay, tell us kwa nini umependa kutumia lugha ya Kiswahili?
Kwa sababu napenda to interact with people.
Ndio.
And if you want to live in a nice community, if you want to interact with people, you need to know the language, right?
Ndio.
So kwa sababu I want to learn Swahili and I want to speak to people of Tanzania.
Which challenge you just make it after learning Swahili words?
Well, Swahili language, I speak a lot of languages, right? Russian language is very difficult language, but Kiswahili to me is even more difficult because When you speak Swahili, you need to change the beginning of the word, not the end of the word. So mimi kama mimi, when I hear this, to me sometimes I hear very different words, but it's just past tense or this is future, kama hii.
Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, niko na shabiki wa klabu ya Simba Yulia ambaye ametokea maeneo ya mbali kweli kweli, maili ndefu kutoka katika nchi ya Tanzania. Ametoka Russia na sasa anaishi katika visiwa vya Zanzibar. Kama ulivyomsikia hapo, ni meneja wa hoteli Zanzibar Resort ambayo inapatikana Mfenesini katika visiwa vya Zanzibar. Hayo ni maisha yake binafsi. Nataka kufahamu maisha ambayo tunamwona hivi sasa, kwa nini amevaa uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. There are a lot of questions, maswali yamekuwa mengi kweli kweli.
Kwa kweli?
Kwa nini umeamua kupenda mpira?
That's a very good question. Kwa sababu football unites. Football is a very good sport. And mimi kama mimi napenda sports, najua yoga, najua boxing, na pia najua mpira. Lakini mpira sport kama team, ndio boxing you do alone, yoga you do alone, swimming you do alone. But football, it really unites. It brings people from different professions, from different ages. So this is something that I love. Ni fall in love with football from World Cup. In 2018, World Cup was pale pale, pale pale Urusi, ndio ndio.
Russia. Yeah. I just remember the name of Dzyuba.
Dzyuba, yes, this is one. He is one of the best players in Russia.
Okay, nataka kufahamu. Nikisema nataka kufahamu, I need to know. How do you know about Simba Sports Club?
Well, of course, since I came to Zanzibar, everyone was saying Simba, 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 Simba. And I was like, who is Simba? And they say, Simba is lion. I said, but who is Simba? They say, there is this sport club.
You just find the
Yes, yes. There is this sport club. They are called Simba. And I'm like, Simba sounds like winners. Also, Simba has red color. And my favorite sports club in Russia, which is Lokomotiv Moscow, they also have red color. They have red jerseys. And I just like how Simba vibes, because even though they play very hard, they're always very humble. They're always nice and friendly.
There are a lot of clubs in Tanzania, also in Zanzibar. Maybe Mlandege, maybe KMC, maybe KMKM. But why Simba Sports Club? You just said you heard a word lion, but we can say it's not a reason. There are a lot of clubs who have a good names, but why Simba?
Well, kwa kweli, I started, kwa kweli sana, I started to like Simba since this Mapinduzi Cup.
Okay.
Since, yes, even more, I started to like them.
On January.
Yes, because I visited Mapinduzi Cup and I met people of Simba. I met the players and they signed some t-shirts and they were so nice, so open, from the bottom till the upper management, till those who train them. People were very nice, very approachable. And this is something that is amazing, right? It is so nice as a fan to be able to say hi and to really see how a person is apart from the football life.
Okay, do you have any connection of Simba's management?
Well, since I've been through all the Mapinduzi Cup, and I've been staying here quite late time, I know the trainers of the team, and it was even nice that because I was appearing probably in the media, then my reel, it was very much trending on Instagram. Soon it will hit 1 million views on Instagram. So even Mr. Mo Dewji, he